Bwana Yesu asifiwe sana, wapendwa na watu wa Mungu. Niko hapa leo hii na napenda niweze kuwaelezea juu ya msaada wako ulio karibu. Msaada wako ulio karibu ni upi, mtu wa Mungu? Amen. Wewe unachokiona katika maisha yako, kipi unakitegemea sana? Ni jambo gani ambalo unaona linaweza likakusaidia katika maisha yako katika kila hatua na kila siku kunapokucha? Mtu wa Mungu, nataka mimi nikwambie, msaada ulio karibu yako siku zote ni jina la Yesu. Kwa nini tunaongelea juu ya habari ya msaada ambao uko karibu? Kwa nini? Msaada ulio karibu ni namna ambavyo wewe unatumainia, namna ambavyo wewe unategemea kitu fulani kuwa kimbilio katika jambo lolote ambalo unapitia. Kimbilio na tumaini siku zote ambalo litakupa ushindi, litakupa uhakika wa matokeo ni Yesu. Ni jina la Yesu. Sisi tunaishi kwa kulitaja jina na kulitia jina. Yesu ndiye msaada. Yesu anaweza kwa kuokoa na kukutoa katika jambo lolote lile ambalo wewe mtu wa Mungu umeliona kuwa ni gumu, ambalo wewe umeona kuwa ni changamoto na ni kizingiti, na unapitia hilo katika magumu mengi. Kwa watu wa Mungu, tukiangalia kitabu cha Zaburi ile ya 124 na ule mstari wa 8, neno limesema msaada wetu huu katika jina la Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Amen. Kwa msaada, amini katika jina la Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Katika gumu, katika hitaji lolote, nenda mbele zake, litie jina lake kwa imani, ukiamini yeye aliyekuumba ndiye anayekusaidia, kwa sababu hata katika uumbaji yeye kasema mwanaume huyu Adamu haipasi na haipendezi kumuona amekaa peke yake, nitamfanyia msaidizi. Kwa akamtafutia msaidizi ambaye alitoka ubavuni mwake. Kwa Mungu anapenda sisi tuwe na wasaidizi siku zote, lakini msaada mkuu ni yeye. Wao wanataja magari, wao wanataja farasi, lakini sisi tutalitaja jina. Jina la Bwana ndiyo nguvu yetu. Jina la Bwana ndiyo tumaini letu. Jina la Bwana ndiyo faraja katika changamoto, katika tabu yoyote, katika lolote unalopitia. Amini katika kumuitia Bwana, amini katika kulitia jina la Bwana. Jina hili litakuokoa. Yesu mwana huyu wa Mungu amepewa jina kuu sana lipitalo majina yote, eh? Jina kuu zaidi hata ya malaika, na ndio jina litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Kwa mateso, dhiki, tabu zote unazopitia, yale yote unapaswa uokolewe kutoka katika hayo. Unaokolewaje kama una Yesu? Unaokolewaje kama wewe umtegemee Mwenyezi Mungu? Mtegemee Mwenyezi Mungu, mlilie Mwenyezi Mungu na baki ukiamini yeye, kwa kuwa ndio msaada ulio karibu. Atakuokoa katika tabu zako zote, atakuokoa, atakuinua na utauona ushindi. Watu wa Mungu, tunaona pia katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 15 mstari wa 25, naye akaja akamsujudia akasema, Bwana unisaidie. Tunamwona mama huyu ambaye hadi wanafunzi tu wenyewe wanamwambia Yesu, tumuondoe hapa, anatupigia kelele. Yesu anampa majibu ya kukatisha tamaa, lakini mama huyu akati tamaa, anaamini kabisa msaada atapata, Japo anakwambia Yesu akutumwa, yeye sio azizi lile, akutumwa kwa ajili yao, lakini yeye yuko tayari, hata yale makombo anaamini atashibishwa, na ile imani inamfanya Yesu aweze kumsaidia yule mama. Amen. Kwa hiyo anaomba msaada. Kwa hiyo katika kumwomba Mwenyezi Mungu inawezekana ukaomba kwa muda mrefu sana mpaka ukakata tamaa. Mtu wa Mungu, usikate tamaa. Majibu ya Mwenyezi Mungu yanakuja kwa wakati. Muda ambapo anakujibu, amini, ule ndio muda sahihi na ndio wakati ambao anajua yale majibu yamekuja wakati ufao, naye atakuwa na matokeo.
ambapo wewe utafanyika ushuhuda, utawashuhudia watu, kwa sababu mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni kwamba kazi ya Mungu inayofanyika ifanyike na ahubiriwe yeye pande zote za nchi, dunia yote isikie habari za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama mama huyu hakukata tamaa, mtu wa Mungu usikate tamaa, usikate tamaa. Msaada wako ni Mungu, msujudie yeye. Kubali, kubali uteseke utesekavyo katika kumtafuta yeye, lakini usimwache, eh? Usimwache Mwenyezi Mungu hata siku moja, na amini kwamba atatoa matokeo ya kustajabisha. Hata watesi wako hawatuamini watakapokuona ukivuka, na ukivuka kwa ushindi, ushindi wa ajabu, na kwa shangwe. Utavuka kwa shangwe, kwa sababu msaada wako umekuwa juu ya yule ambaye hashindwi lolote, juu ya yule ambaye anaweza kila jambo. Ni Mungu mwenye nguvu, ni jina la Yesu, kupitia nguvu ya Roho, nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo ikikushukia, ikiwa ndani yako, mtu wa Mungu, ni mambo ya ajabu na makuu ndio yanayofanyika kwako, ndio yanayoonekana, na watu watakiri na kusema kweli mtu huyu ana Mungu, kweli mtu huyu ana Mungu. Mungu yuko ndani ya mtu huyu na anajithibitisha. Mungu anajitwalia utukufu katika maisha ya mtu wake, katika maisha ya mtumishi huyu. Watu wa Mungu, tukiangalia kitabu cha Marko ile sura ya 9 mstari wa 22, neno limesema mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize, lakini ukiweka neno lolote utuhurumie na kutusaidia. Amen. Kwa hiyo hapa tunaona watu wa Mungu namna ambavyo amefatwa Yesu ili aweze kumsaidia mtoto yule ambaye alikuwa akigaragazwa na pepo la kifafa ambalo linamtia ukiziwi. Amen. Kwa hiyo mtu huyu ameteseka, amepata shida na tabu. Kwa hiyo mzazi anapomleta, anapokuja kuomba msaada, amekuja kwa Yesu akiamini kuna msaada. Pepo hili amewapelekea wanafunzi, wameshindwa kulitoa. Amekuja kwa Yesu. Yesu alipoona mtu huyu, hii ni namna ya imani. Unapoamua kwenda kwa Yesu ukiamini utapata msaada, ni kwamba umeamini, kwa kuna imani iliyo ndani yako. Kwa kama umetengeneza ile imani, basi usitie shaka, usitie shaka, hakikisha utii shaka, nenda ukiamini kwamba unaenda kupata majibu. Kile unachokitarajia, unachokihitaji, unaenda kuona matokeo, na baki ukiamini matokeo yataonekana, na utaona matokeo, na utashuhudia na kushuhudia, na watu watajua kweli Mungu anafanya kazi. Mungu yuko ndani yako, Mwana anatembea na wewe kama njia. Roho Mtakatifu mwenye nguvu anafanya mambo yaonekane na kuwezekana. Kwa Yesu anaondoa hilo pepo, pepo la ukiziwi, pepo la ububu, Kwa hiyo analiondoa. Kwa hiyo pepo lifanya mtu asiongee, asielewe na wala asisikie, na lilikuwa likimtia kifafa. Nia ya roho hii ilikuwa ni mauti. Pepo hili nia yake ilikuwa ni kwamba limue, lakini kwa sababu upo muujiza wa Mungu, mpango wa roho hii haukufanikiwa, haukufanikiwa. Unaweza ukapitia yote unayopitia, lakini kwamba kuna kusudi, mtu wa Mungu. Inawezekana wewe ndio inabidi ushuhudie kwamba Mungu anafanya mambo makubwa. Watu wanapanga kukuangamiza, watu wanapanga kukutesa, lakini yupo mtetezi aliyemtetea huyu na kumwondolea roho hii ya ububu, pepo hili la ukiziwi lilokuwa likimtia kifafa likitaka kumuua, akarejeshewa uhai, akaondolewa mateso. Huyo huyo ndo leo amini amekuja kukusaidia, yuko hapa atakusaidia kwa neno hili juu ya msaada wako ulio karibu. Ni mapenzi ya Roho Mtakatifu uweze kujua juu ya hili, uweze kujua juu ya hili, uweze kutambua juu ya hili, kwa sababu neno hili lina ushindi. Neno hili lina ushindi. Hili neno lina nguvu, lina nguvu, na hiyo nguvu, amini hiyo nguvu leo hii ni haki yako, ni haki yako, kwa sababu umekubali baada ya kulisikia neno hili kwamba utalitia jina la Bwana. Acha wataje magari, Acha wataje farasi, acha wataje wanavyovitegemea, lakini wewe litaje jina la Bwana. Jina la Bwana lenye nguvu litakupigania, litakushindia. Yupo mwanaume wa wanaume, Yesu Kristo, ambaye alikufia, alibeba mateso yako yote, akabeba dhiki zako zote, akabeba tabu zako zote. Ndiye msaada ulio karibu. Baki na imani, wewe amini, kuna ushindi na kuna matokeo ya kustaajabisha sana. Watu wanauliza, mitume wanauliza, wanafunzi wanamuuliza, imewezekanaje? Mbona sisi bwana tumeshindwa? Tupe siri, eh? Kwa sababu ushindi lolote. Anawaambia namna hii haiondoki isipokuwa kwa kuomba. Kwa mtu wa Mungu, msaada unaotegemea, msaada utokao juu katika ulimwengu wa roho. Tuna namna kufanya maombi. Kuna maombi ili uweze kuvivuka vizingiti. Usichoke kuomba, hata usipojibiwa leo, jua miujiza yako ipo. Mpango wa Mwenyezi Mungu juu ya kukufikisha katika destiny ambayo ni ya ushindi uko pale pale na hautozuiliwa. Ni swala la muda tu, majira na wakati huwapata watu wote. Mwombe Mungu ili majira yako na wakati wako vinapofika upate kutambua kwamba ndo wakati sahihi, ndo majira sahihi, ili usije ukapishana nayo. Usije ukapishana na muujiza wako. Muujiza wako ni sasa, kwa sababu umetambua Mungu ndiye msaada. Mungu atakusaidia na utaona ushindi. Ni saa ya watu wa Mungu kuvuka, ni saa ya kuvuka. Amini, unavuka. Watu walivuka wakaelekea Kanaani, wakavuka bahari ikapasuka, wakavuka Yordani ikatenganishwa, wakavuka Eliya na Elisha, Yordani ikachia, wakavuka. Bado Elisha naye Yordani ikachia, akavuka, japo ndio alikuwa ameianza kazi. Nawe amini, nawe amini, kila kizuizi cha wewe kwenda kwenye hatua inayofuata leo kinaachia, kinaachia, kwa sababu lipo neno la Mungu lenye nguvu ambalo ni upanga tena ukatao kuwili, wenye uwezo wa kutenganisha. Kwa sasa amini, shida na raha vinatenganishwa leo, unaenda kwenye raha, shida zinaondolewa kabisa katika maisha yako. Shida zinaweza kuwa ni magonjwa, zinaweza kuwa ni tabu zozote, ni mateso, ni roho za umasikini, ni roho za hofu, ni roho za mashaka, ni vifungo, ni laana. Mtu wa Mungu, kwa sababu upo msaada, upo msaada utokao kwa Mwenyezi Mungu, na umeamini katika hilo, unamtumainia yeye. Leo ni siku ya kuona muujiza wako, ni siku ya kuona muujiza wako. Hili ndio neno la ushindi. Wewe umeshinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu.